Nianze na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni sheria mama ama ndiyo sheria inayobeba msingi wa sheria zote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu huwezi kuongea habari ya kumlinda mtoto kama hujazijua haki zake ni zipi. Kwa hiyo ni lazima ujue haki za mtoto wa kike sambamba na haki za watoto wengine, kwa sababu huwezi kumtenga mtoto wa kike kutoka kwa watoto wengine. Jamii itambue kwamba si kila mtoto wa kike anayepata mimba ni malaya. Wapo watoto wanabakwa. Na baada ya sheria kutambua ama Bunge la Jamhuri ya Tanzania kutambua kwamba wapo watoto wanabakwa, wapo watoto wanafanyiwa vitendo vya ukatili na watu ambao wamewaamini sana, tena wengine ndani ya familia, ikaona yafaa sasa kutengeneza sheria kali ambazo zitamlinda mtoto wa kike dhidi ya huu ukatili wa watu wenye uchu wa kutaka kufanya ngono na watoto wakiwaacha watu wazima wenzao kwa utaratibu wa kisheria. Lakini leo tumeletewa sheria nzuri sana ambazo zinamlinda mtoto dhidi ya huu ukatili. Kwa hiyo ni vema jamii nzima ikafahamu kwamba kumbagua mtoto wa kike kwa jinsi yake, kwa umri, kwa rangi na vinginevyo, kwa hali yake ya kiafya na kiuchumi ni kosa kisheria.
Mwaka 2020 mashauri yaliyoripotiwa ni 40 na mashauri 31 yalipata mafanikio. Mfano kesi ya kubaka ambapo mzee mmoja alikuwa akiwabaka watoto wake ambaye alifungwa miaka 50. Mwaka 2021 mashauri yaliyoripotiwa ni 12 na mashauri 8 yalipata mafanikio. Kutokana na elimu inayotolewa na dawati la jinsia na watoto katika visiwa mbalimbali, visiwa vifuatavyo hivi vimeshafikiwa na elimu ambavyo ni Mchangani, Maisome na Juma Kisiwani. Makosa ya unyanyasaji na ukatili wa jinsia yanapungua kwa kiasi kikubwa na mwaka 2020 ambapo kulikuwa na kesi nyingi za unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Jumla ya makosa 69 mwaka 2020 yaliripotiwa na Januari mpaka Septemba 2021 ni makosa 12 tu. Hii ni sawasawa na punguzo la asilimia 70. Makosa ya kumpa mimba mwanafunzi. Kwa mwaka 2020 makosa 168 yaliripotiwa ikiwa ni asilimia 66, na mwaka 2021 ni makosa 68 ikiwa ni asilimia 34, ni sawasawa na punguzo la asilimia 32.
Tunawashukuru sana Jeshi la Polisi kukubaliana kushirikiana nasi kama SOS Children's Village Tanzania, na mchango wetu tumeutoa mkubwa kwa kweli kufanikisha shughuli hii. Tumetoa kiasi cha shilingi milioni 26 ambazo tulikuwa tumezitenga mahususi kabisa kwa siku ya mtoto wa kike. Na kwa nini tumefanya hivyo? Ni kwa sababu SOS kazi yetu kubwa ni ulinzi na usalama wa mtoto, na hiyo ndio jambo kubwa tunaloliangazia. Na ukiangalia mtoto, sio kwamba tunaangalia mtoto mdogo tu. Humo katika mtoto kuna vijana, kuna watoto wadogo, lakini wote ni walengwa wetu katika mradi wetu. Kwa hiyo siku hii ya leo na jinsi kauli mbiu inavyosema kwamba tunaangalia mambo ya kidijitali, tunataka kuona kwamba mtoto wa kike haachwi nyuma. Tukiangalia jinsi mabadiliko yanavyokwenda ya dunia na hasa tukiangalia COVID-19 ilivyoleta mabadiliko makubwa, tunaona kwamba ni kama vile fursa nyingi zinaenda kwenye dijitali zaidi, ambako ndiko watu wanakotakiwa kupata taarifa na ndiko watu wanatakiwa kupata na huduma mbalimbali. Sasa je, mtoto wa kike katika fursa hizo yuko mbele, yuko katikati au ameachwa nyuma? Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo tunaliangalia kama SOS, na tukaona kwamba pia ni vizuri siku hii tuitumie kuleta Watu wa dawati ambao pia wanatoa huduma nyingi ambazo hata jamii haijajua hizo fursa zipo na namna gani ya kuzitumia na namna gani ya kuzipata hizo fursa. Kwa hiyo katika kushirikiana na dawati ambao pia ni wadau wetu wakubwa katika kutekeleza kazi zetu tunapoangalia ulinzi wa mtoto, vile vile tukaona ni jambo jema tuweze kushirikiana nao siku hii ya leo.